Inayotembea, ambapo sasa ukiangalia hatua iliyopo ni mafundi wana seti lile linaloonekana kama nitakuwa ni ndio kivuli cha juu ambapo tutafungwa taa pale.
Ndio. Mhm. Ndio. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo mtazamaji wa Jehova Jireh TV Tanzania, yeye anaweza kuona kinachoendelea, lakini kwa msikilizaji tunaendelea kumpatia zile hints kidogo kidogo ambazo ziko hapa moja kwa moja kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri sana Salma.
Ehe. Ndio. Mhm. Mhm. Na pia Hosea, ni kitu ambacho kimenifurahisha hapa ndani ya siku hizi mbili ambazo sisi tumetia kambi hapa. Kwa kweli ni wapongeze sana ndugu zangu hapa Kinondoni. Hapa kuna hali ya hewa pia nzuri. Unaona kuna kaupepo fulani hivi.
Ndio. Ya, kweli kabisa.
Kwa hiyo pia utakapokuja siku ya Alhamisi na Ijumaa hapa hutaboreka kabisa. Sasa hivi kuna jua lakini sisi tunahisi breeze fulani hivi, kuna upepo fulani.
Kama tuko kwenye jangwa fulani hivi. Unajua ukiwa jangwani jua unalisikia, lakini yani jua linawaka lakini joto haulisikii.
Ndio. Joto haulisikii.
Na hapa ndipo jangwani pamepata neema hiyo. Na kwa bahati nzuri majengo yapo mazuri, lakini pia watu wanaendelea na biashara zao, na maana yake kinachofanyika ni kitu cha kipekee sana Salma, kwamba jana uliweza kuona hali ya hewa ilivyokuwa na leo hali ya hewa ilivyokuwa na kesho itakavyokuwa, utaendelea kushuhudia mabadiliko makubwa sana.
Ni kweli. Ndio. Ni kweli. Ni kweli kabisa. Sasa unatakiwa uweze kufika mapema, lakini kama uko nje ya Dar es Salaam unaweza ukaanza safari zako mapema kabisa. Siku hizi tunaona kuna usafiri wa usiku, unaweza ukasafiri Jumatano ya kesho ukishatoka kwenye majukumu yako, Alhamisi unafika hapa. Tunahudhuria mkutano mkubwa kabisa ambao utaongozwa na mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha.
Taarifa ya walioko Dodoma, wao hata wakija Alhamisi asubuhi watawahi, na Jumapili na Jumaa baada ya mkutano ile asubuhi Jumamosi watawahi.
Ndio. SGR si ipo? Ndio. Ndio.
Kwa ukata tiketi yako ya SGR ya siku mbili, unakuja leo halafu utaondoka kesho yake asubuhi, kesho kutaka asubuhi.
Ndio. Unaondoka kesho yake asubuhi.
Hilo ni jambo la kwanza. Ndugu zangu wa Morogoro, wao wanaweza wakaenda mkutano ukaisha wakarudi na wakarudi tena.
Ndio.
Ni yeye kwa sababu ni masaa dakika 60.
Ndio. Kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam.
Dakika mpaka hapa nakuwa amefika. Kwa hiyo ni yeye tu ajikadirie kipande kipi kinamtosha.
Hapo sasa.
Mimi kama ningekuwa nakaa Morogoro, ningetoka zangu saa 4, saa 8 niko Biafra,
Umeshafika hapa Dar es Salaam Biafra.
saa 12 mkutano ukiisha narudi zangu Moro, narudi kwenye mkutano kesho yake Alhamisi nani Ijumaa.
Huyo unarudi zako Morogoro.
Kwa hiyo hiyo ni taarifa, unasikia upepo mzuri hapa.
Ijumaa.
Tunaendelea kuwapea na kuambia kwamba jamani, hapa viwanja hivi vimeshatakaswa. Mpaka mafuta kuhani na mwalimu Musa Chedi Mwacha ameshaviatamia viwanja hivi, na sisi tuko hapa tunamwakilisha yeye na kukwambia kwamba usipange kukosa.
Ndio. Ndio. Ni kweli kabisa Hussein.